Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 6 mwezi uliopita katika kule mtaa wa Kunda Kendo, Kitui Central, ulisababisha mali ya Bwana Nyangumi kuharibika kwa kwenda kung'oa paa lake la nyumba, na bahati mbaya wakati huo mvua ikanyesha na ikanyeshea kila kitu kilichokuwa ndani ya nyumba hiyo, na vyombo viliharibika kweli kabisa. Na umefikishwa hapa mara tatu kikataa mashtaka. Leo utakubali ama bado una?
Kusema kweli mi bado nakataa mheshimiwa.
Kwa hivyo hukufanya.
Mi sikufanya mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi leo wamekuja.
Shahidi amefika mheshimiwa. Naomba kama wewe shahidi ondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Shahidi wa kwanza, Bwana Nyangumi. Harakisha. Heshimu koti.
Karibu. Majina yako kamili?
Majina yangu kamili ni Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nya.
Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Ehe. Oh, Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Nyangumi Kiboko ya Makofia, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Asante sana. Sasa utainua hii juu.
Yes.
Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Ile maneno tasema mbele ya hii koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli tu.
Asante sana Kiboko ya Makofia Nyangumi.
Asante.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Unafanya kazi wapi na unaishi wapi?
Na naishi huko Kitui Central. Kwa estate naitwa Kunda Kendo. Karibu na Mosquito. Estate pia naitwa Mosquito.
So,
sasa kati ya Kitui School na Mosquito ndio mimi iko na garage.
Hapo sasa ndio Kunda Kendo iko hapo.
Ndio nafanyia kazi hapo. Kunda Kendo iko hapo.
Na umekuwa huko kwa muda gani?
Huko mimi amekaa sasa miaka 22.
Kitui?
Mwaka 22.
Hapo Central.
Hata mimi naweza kusema kitu kidogo. Mimi naonaga saa ingine kama hawa nakutana na nini, badala ya kusalimia mtu nasema wacha. Alafu wewe nasikia ile ingine nasema ah.
Sawa sawa mzee. Mzee, unajua wacha ni kusalimiana tu, ndio? Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kusema kweli, hata kama wewe naona sisi nacheka. Saa ingine hata hakuna sababu ya kucheka. Sauri suku ile mvua linyesha mizuri kabisa, ile mvua liumisa watu. Mimi ametoka shughuli yangu.
Hii ni tarehe 6 mwezi huu.
Mwezi huu. Sasa bila mimi nilikwenda kuja mimi nakuta mvua amenyesha, ameharibu vitu yangu. Bahati mzuri mimi nilikuwa kidogo, nyumba yangu ilikuwa imeletwa juu kidogo, lakini bado hii mvua iliingia ndani, sauri lilikuwa limebomolewa nini, hii kichwa ya nyumba.
Yaani paa.
Oh, inaitwa paa.
Mabati, mabati.
Hiyo kichwa ya nyumba ling'olewa bwana.
Ilikuwa imeng'olewa na upepo?
Hapana upepo. Yaani ndani ya hii nyumba unajua mimi ameishi siku mingi. Na sasa customer wamerudi chini sauri ya hii mambo ya maji mingi mingi iko. Sasa mi pia nimekaa kidogo kama hapati pesa mizuri, sasa mi bado lipa miezi 2.
Hujalipa miezi 2.
Na mimi niliongea na hii landlord. Mimi akaambia yeye, mimi tapata pesa, mimi talipa wewe. Hii mwaka sisi ameishi na wewe ni mingi.
Sasa huyu landlord alifanya nini haswa? Nini alifanya?
Huyu landlord si alituma mtu yake kuja kung'olea mimi mabati.
Na aliweza kukuambia ama kupatia warning?
Hapana, hakuna warning, hakuna notice.
Na ndio ukafika pale ukapata?
Sasa nikapata paa, wewe umesema paa, kichwa ya nyumba. Nikapata kichwa ya nyumba yote ametolewa.
Ulichukua hatua gani?
Sasa si ndio mimi akaongea kidogo peke yangu, akasema hapana, mimi hawezi kuvumilia hii. Kabla mimi bado kwenda kuomba usingizi kwa jirani, lazima mimi ajulishe polisi hii maneno.
Na pale unaishi peke yako ama una familia?
Niko na familia ndogo, unajua watu na saa ingine nakaa nyumbani, saa ingine nakaa huko, lakini kwa saa hii mimi iko huko peke yangu.
Peke yako. Huyu jamaa ambaye aliweza kukutolea ile paa ama ile mabati, unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio hii hapa?
Ni hayo tu mheshimiwa,
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Na uache kusinzia.
Sisinzii. Ni kuasa vile huyu mzee anaongea vitu ambaye haelewi mheshimiwa.
Uliza maswali.
Mzee anakuuliza namna hivi. Wewe kwenyu nyumbani ni wapi?
Kwetu nyumbani? Si kwetu nyumbani ni Kisumu town.
Kisumu town.
Mahali mimi nilizaliwa.
Kitui, Kunda Kendo, unafanya nini huko?
Huko Kunda Kendo mimi nilienda kutengenezea watu gari.
Ehe.
Na ndio mimi nafanya mpaka sasa hivi.
Na hiyo nyumba ambayo unaishi, unaishi kwa nyumba ya bure ama unalipa?
Si nyumba mimi nalipa.
Kwa nini hautaki kulipa nyumba wenyewe?
Nani nilisema hivyo?
Si uliambiwa ulipe na hujalipa miezi 2?
Kwa miaka 22 mimi ameishi ndani ya hiyo nyumba. Mimi bado lipa miezi 2 peke yake.
Hiyo sasa na wale wafanyakazi wengine ambao tu wako hapo hivyo, ulikuwa unataka walipwe na mshahara gani kama wewe ulipi mshahara? Ulipi nini? Haulipi nini nyumba?
Kwani nyumba yangu peke yake naweza lipa hao watu masaa?
Si ndio? Si inaweza lipa? Si umeishi miaka ngapi hapo?
Hakuna. Mwaka mimi nimeishi ndani.
Very good. Nikieleza hii mahakama hiyo pesa ndio alikuwa nakula, nitakuwa naeleza mahakama urongo.
Ati hiyo pesa ndio nilikuwa nafanya nini?
Si ndio ilikuwa inalipa wafanyakazi hapo?
Pesa ya hii nyumba yangu peke yake.
Yes.
Kwani hao wafanyikazi napata pesa ngapi kwa mwezi?
Kwani nyumba ziko ngapi hapo? Si ni kadhaa? Si ni kadhaa?
Ni kadhaa.
Very good. Sasa tukijumuisha hiyo pesa na hiyo yako, si tunalipa wafanyikazi?
Lakini sasa kubunjia watu nyumba hiyo ni sheria gani?
Si unijibu tu swali yangu. Si tunalipa wafanyikazi ama tuwalipi?
Ndio mimi najibu wewe. Nyinyi nalipa.
Kwa nini unataka kukaa kwa nyumba bure?
Nani nakaa kwa nyumba bure?
Bure miezi 2.
Hebu piga hesabu yako mizuri, aone ni ngapi kwa mia ama kwa 10. Miaka 22 na miezi 2.
Ni pesa mingi ile umekaa hapo, ni pesa mingi na ndio ilikuwa inalipa wafanyikazi. Aya, kitu kingine umesema mimi ndio niling'oa paa ama umesema watu waling'oa paa. Tukieleza mahakama ni upepo iling'oa hiyo paa yako, tutakuwa tunaeleza ni urongo. Tutakuwa tunasema ambia koti urongo.
Tangu mimi nasaliwa bado naona mtu yuko na urongo kama wewe.
Excuse me, si upepo iko na nguvu ya kung'oa paa ama haina nguvu?
Upepo angeangusa nyumba yangu peke yake.
We Musa, ni kama uchesoma psychologically.
Angeangusa nyumba mingi.
Uchesoma kabisa.
Tunaye shahidi mwingine?
Kaya, sina swali lingine kwa huyu.
Unamharibia vyombo vyake alafu unasema
Ah no, come on mheshimiwa. No, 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 this is not good. Actually.
Mimi Bangili Alibaruako anaapa ya kwamba maneno yale atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangile wako, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Wah, mheshimiwa, hii kesi ilihuzunisha sisi kwanza. Hiyo siku mvua ilinyesha mingi sana.
Uko katika kituo gani cha polisi kwanza?
Oh, sorry. Kitui Central Police Station.
Aha.
Ndo.
Nini kilifanyika?
So hiyo siku kuamkia, sababu sisi alilala ndani ya mvua. Mvua ilinyesha sana mpaka kulikuwa na mafuriko.
Unamaanisha nini kusema ulilala ndani ya mvua?
Mvua ilikuwa ananyesha kama sisi analala.
Aha, ya.
Hata iko watu wengine wali jumba yao ilibebwa na maji.
Pole pole.
Sasa kuamka asubuhi, iko mzee tulipata, yeye alikuja mapema, alikuja akasema yeye ame caretaker ya ile ploti alikuwa anakaa ameng'oa baa. Kung'oa baa, mvua hiyo mvua yote ilipata hii ndani. Sasa hii mzee alikuwa na landlord yake. Kumbe landlord hakuwa amempatia hii caretaker idhini ati mtu asipolipa rent we ng'oa roof.
Kumpatia notice.
Hii caretaker alifanya tu kwa akili yake, si kwa mpango ya landlord.
Kwa uchunguzi wenyu, nini haswa ilifanya yule caretaker ama tenant yule pale mwenye nyumba kuweza kutoa hiyo mabati?
Mama sikia anaongea nini?
Oh, yeye alikuwa anasema hii mzee amekawia miezi 2 bila kulipa rent. Sasa alikuwa anafanya hivyo ndo asukumwe alipe.
Aliweza kumpatia notice yote?
Hakumpata.
Sasa aliamua tu
Alikuja tu na nyundo na watu wengine wakang'oa roof na wakaenda.
Wewe kama afisa wa polisi au nyinyi kama afisa wa polisi mchukua hatua gani?
Tulifungulia hiyo tulishika na tukafungulia hiyo mashtaka sababu tayari hii mzee alinyeshewa, yeye alihatarisha maisha ya huyu mzee. Mali ya huyu mzee iliharibika. Sasa ameharibu mali na amehatarisha maisha ya watu.
Yuko hapo kwenye koti?
Ndio ya hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
mshtakiwa una swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Uliza.
Ah, mheshimiwa.
Mimi si mheshimiwa. Patia yeye heshima yake, mimi ni askari tu.
Okay. Askari, nakuuliza namna hivi. Wewe ni mpangaji wa hapo?
Hapana.
Hapana. Kuna pesa ya rent nilikuuliza mahali yoyote?
Aje sasa.
Very good.
Pesa ya lunch ya nini?
Manake aishi hapo mheshimiwa.
Alikuwa akununulie lunch?
Aishi hapo mheshimiwa.
Ndio nakuuliza, alikuwa akununulie?
Hapa si lunch nasema ya nini ya nyumba. Pesa ya nyumba.
Oh, rent. Rent.
Kunayo?
Hapana.
Hakuna, si ndio? Na sasa mama, unakuja kuongea mambo ambayo hujui kwa nini?
Mimi ni mama. Wewe anaita mimi, wacha tu mimi asiulize hiyo maswali ikae matusi.
Kwani wewe ni nini?
Sasa wewe jumba si yako, wewe anafanya tu kazi. Mtu amekawia kulipa rent. Wewe anaenda anang'oa roof. Tayari ile kazi atafanyika kurudisha hiyo roof ni mshahara yako. Wewe hakufanya hiyo hesabu. Si ndio? Wewe anaharibu mali ya wenyewe sababu tu ya kiburi. Kungojea ni kitu mbaya kwani?
Na mimi nakuuliza, hiyo roof ikiulizwa inasemaje?
Sasa wewe sasa.
Wewe.
Namuuliza maswali mheshimiwa.
Mzee.
Hii sasa now we are going deeper because anataka tuingie deeper katika.
Ngoja, ngoja, wacha kuperuka mdomo. Roof inaongea.
Sasa akiuliza inasemaje?
Ngoja, nijibu ndio ama la. Hii roof sasa hii tunaongea inaweza ongea?
Haiwezi mheshimiwa.
Uliza maswali ambayo yatakusaidia kwa hii kesi.
Na ni kweli. Nakuuliza, wakati hiyo roof ilipomoka ama ilipomolewa, wewe ulikuwa huko kwako?
Sikukua. Lakini mwathirika alikuja na akatueleza what happened, ndio sisi akachukua hatua.
Kwa hivyo is a hearsay, si ndio?
Hii saying kitu gani na sisi alibata?
Si aliwaeleza, si hiyo ni hearsay ama hiyo ni ya what?
Si hata neighbors waliona wewe akifanya hii mambo.
Waliona.
Unataka kusema hao watu wote walishirikiana tu kudanganya sababu yako?
Mbona hao watu wote walilipa isipokuwa huyu mzee hajalipa nyumba ya wenyewe?
Watu hawatoshani uwezo, watu hawatoshani uwezo.
Ulimuuliza hiyo? Na mbona hiyo miaka yote amekaa hapo 25 years hajawahi kosa?
Hajawahi kosa kulipa.
Kwa nini hizi mbili aliruka? Aliruka kwa nini?
Sababu ni kawaida mtu kwama saa ngine. Ni wewe kuwe na roho ya utu ukubali tu, na amekuambia atalipa mwezi fulani, mbona wewe asivumilie?
Yeah. Wewe uishi hapo, si kweli?
Siishi hapo.
Very good. Sasa basi hakuna haja uongee kwa kitu ambao hujui. Yes. Sina swali lingine kwako.
Lakini mi najua kama binadamu, wacha tu amwambie wewe.
Niambie.
Kama binadamu siku hafanani. Iko siku wewe uko mzuri, iko siku wewe yako mbaya.
Hiyo sichekata, hiyo sichekata.
Wacha kushautia.
Nani alikataa hiyo?
Sasa mbona ananishautia?
Lakini mbona hakukuja kujieleza hapo mbeleni? Mbona hakukuja kujieleza?
Alijieleza.
Wewe ulikuwa hapa akikuja kujieleza? Ulikuwa?
Sio kukua.
Basi, thank you. Sina swali lingine kwako mheshimiwa.
Lakini bado hiyo haimpatii wewe ruhusa ya kungolea
Hakuna cha lakini,
Tuna shahidi mwingine?
yeye ba.
tumeshamaliza hiyo.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Unaye mwingine Bwana Ondiek?
Hii ni ngumu kuwa na tini.
Ya.
Inua mkono ya kulia juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota
naapa ya kwamba
naapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo tutasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon, weka mkono chini.
Asante. Unajua hata vile nimekaa Kitui Central mpaka nikajua weiwata neiwa moyo.
Ala.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota?
Unaona mzuri kabisa. Ndio mimi Gideon Ondiek.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwekezaji, I invest hapa ndani ya Kenya.
Na unaishi wapi?
70, 75% ya GDP inategemea mimi.
Ah, wewe clear.
Nikikosa kufanya kazi, Kenya will collapse.
Sawa sawa. Unaishi wapi?
Kuishi saidi, unaona ukifika ukiwa Kitui Central, ukipita polisi, niko na boma hapo.
Sawa sawa. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 6
Kuhusiana na hii case, niko na, umesikia mimi ni mwekezaji.
mwezi wa 3.
I've actually invested. Niko na manyumba huko Kitui Central, niko nayo Machakos, yaani tuseme tu Makueni constituency niko nayo. Ukienda Kitui County bado niko. Sasa hii nyumba ambayo unasikia iko hapo Kitui Central, kuna mzee yangu ambaye kuna mzee mmoja anaitwa Nyangumi. Na hii Nyangumi mimi ndio nilitoa yeye nyumbani. Alikuja hapo 22 years ago. Akaniambia, jamani mzee, this time pesa itachelewa.
Endelea.
Na hajawahi kosa kulipa miezi 2.
Aliweza kuambia wewe kama mwenye ile nyumba.
Kama landlord.
Endelea.
Na mimi I relayed the same kwa mtu naitwa Makokha. Makokha is a caretaker.
Caretaker, eh?
But it's actually a grown up baby.
Ah, tafadhali usitumie
Hiyo nilijua baadaye.
Unamaanisha nini huo?
Na maanisha hivi, umeambia mtu hii mzee amechelewa kulipa na tumeongea, andika hapo waiting to be paid. Alafu jamaa anang'oa mabati, akachukua mabati akapeleka kwake, akawa anadai ati mvua ndio imeng'oa.
Kwa ufupi unamaanisha kuwa jamaa ambao mnamuita Ondieki ambao ni caretaker aliweza kwenda pale na kung'oa
Yes.
Ameita
mabati
Ndio.
Makokha.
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 Na hujiita baby face.
Akaenda akang'oa mabati pale akisingizia kuwa ule jamaa.
Ati anang'oa mabati, ati ile mvua ambayo imekuja ndio imeenda na mabati.
Aya, huyu jamaa ambaye mwenye nyumba amekaa pale kwenye miaka 22 mwenye yule Nyangumi 22.
Huyu caretaker. Yes, Nyangumi. Ndio 22 years.
Wewe baada ya kuona haya yote ambayo yalitokea
Mara moja nilipigia OCS. Yes.
Huyu jamaa ako wapi kwenye koti?
Si ndio huyu?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Muulize.
Bosi yangu.
Ndio baby face uliza.
Nakuuliza tu namna hii.
Ndio.
Kuna kitu inaitwangwa natural disaster.
Aha.
Hiyo mvua ni mimi nilileta hiyo mvua ikang'oa mabati ya huyo mzee.
Si ulileta mvua, lakini hakuna nyumba ilikuwa imeng'olewa mabati.
Ehe.
Hiyo moja ndio wewe mwenyewe ulipanda juu ya hiyo nyumba ukang'oa wewe mwenyewe, na nikapigiwa picha ukiwa huko juu, nikatumiwa. Na hiyo picha nilipatia mpaka polisi.
It's okay. See,
Na mabati ilirudi kupatikana kwa nyumba yako.
I remember that day, it was on Friday, si ndio?
Si ndio?
Ilikuwa Friday.
Ndio.
Saturday, si wewe ulikuja ukaniambia na mtomo yako wewe mwenyewe, kwa sababu mzee hajalipa, twende ung'oe hizo mabati na usiwache hata mlango. Nikamhurumia nikawacha mlango. Si wewe ulinituma?
Na hakuna wakati nilikutuma, sababu wakati ile wewe nang'oa mlango ni hiyo Friday na tulikuwa tujaonana.
That Saturday, si wewe? Hello.
Yes.
Hello, am I talking to someone here?
Ati hello.
Naongea na mtu hapa?
Na swali umemaliza?
Niko na swali.
Na siulize sasa ukiuliza
Nakuuliza namna hivi mzee.
Ndio.
Mimi
Na kitu moja, usiendelee kuniita mzee, unanikokea moto.
okay, young boy.
Yes, I'm a young boy.
Na exactly.
City boy.
Yes.
Sasa we ni young boy.
Yes. You know, I'm young, you know.
Na vijana watajiita nani?
Age is nothing but a number. I'm young. Hata, in fact, if you give me a date.
It's okay.
Endelea na kesi wewe.
Mzee, saa ile pesa haijaletwa unapikianga nani kelele?
Ndio. Nani?
Saa ile pesa ya nyumba haijaletwa unapikianga nani kelele?
Mi ukuambia ufuatilie mambo ya malipo.
Thank you very much. Na nikisema nilifuatilia wewe kuniambia niende ning'oe hizo mabati, nitakuwa nasema wrong. Ah, wacha bwana mzee bwana.
Hakuna wakati nilikwambia ng'oa mabati, na ningependa ulete hapa msaidi mmoja ambaye alikuwa nikikwambia ung'oe mabati.
Mzee, na vile unakuanga arrogant, pesa hata ya siku moja ikilala unaleta shida.
Hakuna, no. Makokha, who doesn't know you?
Now you are coming to tell the court mambo ya urongo.
Makokha, mimi nimekujaribu nilipokuleta kutoka nyumbani. Nilikujaribu mpaka nakupatia na kutafutia mabibi zaidi ya 6, wote wanakataa.
Okay, umesema?
Hata yule mlikuwa mmechukua juzi alienda juu ya nini? Sababu unakojoa kwa kitanda.
Wewe umesema umekaa hapo Kitui.
No, Makokha, si unakojoa kwa kitanda?
No, no. Hiyo siwezi pinga hiyo, hiyo siwezi pinga.
Wewe mzee, hiyo maneno hataki hapa kotini.
Anakojoa.
Kama unafanya hivyo, hiyo tuendelee na kesi ile iko mbele ya koti.
Sijakataa.
Hujakataa kwamba unafanya hivyo.
Umekaa hapo Kitui. Hapo mahali panaitwa ati hiyo nini?
Kunda Kindu.
Kunda Kendo, si ndio?
Si ndio?
Mimi nakuuliza namna hivi. Mimi hapo ushawahi niona hapo kwa Kunda Kendo?
Kwa hiyo hapo town, hapo pali, kwani plot iko wapi?
Sijakataa iko hapo Kunda.
Iko Kunda Kendo, siko hapo. Kwani wewe unaishi wapi?
Sijakataa. Mimi hapo Kunda Kendo.
Si ndio?
Ni kweli.
Ndio.
Ile lugha ambayo tulikuwa tunafundishwa mimi na wewe hapo Ukambani, Osavina, Fatilavu, Nwateleka. Hizo zote unataka kusema mimi hakuna kitu nilishika hata moja?
Kusika kuongea.
Juu umeniita mjinga.
Si hata mimi naongea hiyo lugha sababu nimekuwa pande hiyo. And also they are my brothers in law and my sister in law.
Pasi eme abu pasi.
Yes.
Shahidi wake. Tunangoja uamuzi wa koti.
Okay. No problem.
Heshimu koti.
Hakuna shida.
Kulingana na ushahidi, koti imeondolewa na kesi ya kujibu.
Ndio.
Karani wa koti, muulize atajitetea akiwa wapi.
Ndio.
Mshtakiwa,
Ndio.
imefikia ule wakati wako sasa wa kujitetea, na ujue iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ni kweli.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo ujue hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ni kweli.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Niita.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na utaulizwa maswali na koti na pia kiongozi wa mashtaka. Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa papa papa hapa ulipo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Ndio. Kama
Utajitetea ukiwa wapi?
hapa papa hapa.
Uko na shahidi,
Sina shahidi. Hapa papa hapa. Ndio.
unafanya nini?
Si vile umesema nijitetee nikiwa hapa. Papa.
Mheshimiwa atajitetea akiwa hapa papa hapa na ana shahidi.
Hapa hapa hapa. Ndio. Ndio.
Majina yako kamili?
Khulita balanga Alphonse Makacha totumakuwa Pepe Face mwisho.
Nimesema majina yako yale yako kwa kitambulisho.
Majina yangu kamili ni Alphonse Makacha totumakoa papa hapa hapa.
Papa.
Hapa hapa. Ndajitetea nikiwa hapa hapa hapa.
Na si hapa mimi naona imeandikwa Alphonse Makokha Makacha.
Ndio hiyo mheshimiwa.
Na sasa papa wa hapa ni nani?
Oh, ni vile Kitui.
Unaishi wapi? Na unafanya kazi gani?
Kusema kweli mimi I was a landlord, I mean caretaker. Lakini kwa sasa mheshimiwa, sasa sifanyi hiyo kazi kwa sababu huyu mzee pia amenitumikia vibaya mheshimiwa. Yeye mwenyewe ndiye ananituma niende nitoe roof kwa wale ambao hawajalipa mheshimiwa, na amesahau ilikuwa ni wakati wa mvua, ilikuwa mbaya mheshimiwa. Mambo ya kusema tu mimi ndio nilitoa hiyo roof mheshimiwa, kusema kweli nilitoa kwa sababu nimepewa amri na mkubwa yangu mheshimiwa. Ya mvua ni urongo mheshimiwa, mimi sikusababisha mambo ya mvua mheshimiwa. Ni hayo tu.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Hii nayo nimesema ukweli tu mheshimiwa.
Mheshimiwa, kitendo ambao mshtakiwa alifanya si ubinadamu, si utu.
Si utu.
Ilikuwa kuna process ambayo angefanya kupeana pale notice na ndiposa yule jamaa aweze kujitayarisha kama walikuwa lazima watoe ile roof ama nini, lakini hakuweza kupatiana notice mheshimiwa. Ningeomba koti hii mheshimiwa mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Hata pata kusema
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 296.
yeah, haya.
Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kwenda kumng'olea mtu mpangaji ama mtu mwingine nyumba paa, na ukijua ni wakati wa mvua ambapo ili ikiwa hakuna paa kila kitu pale kinaenda kombo.
Ndio. Vitu zake za electronic ziliharibiwa na hiyo maji mheshimiwa.
Sasa ni wakati wangu wa kuongea, sawa?
Okay, ndio.
Kwa hivyo hata kama we ni caretaker ama we ni mfanyikazi wa huyo mwenye hiyo nyumba, huna ruhusa ya kwenda kumtupia mtu mizigo zake nje kabla koti haijaenda ikasema huyu mpangaji ahame ama ahamishwe.
Ndio mheshimiwa.
Hata kama ni bosi yako amesema, inatakiwa ufahamu hiyo ni hatia na sheria lazima idumishwe.
Siku ingine tena akasema niende ati mtu ati kama atilipa ati niende nimwage takataka kwa mlango yake.
Na wewe ukafanya hivi.
Mimi hiyo nilikataa mheshimiwa, hiyo sikumwaga.
Sasa wewe kwa mfano, ingekuwa ni wewe uling'olewa hiyo paa na mvua inanyesha na una vitu, ungefanya nini?
Mimi ningetoa vita.
Unaona?
Ni kweli.
Sasa mbona wewe kwa nini unakubali kwenda kumtolea mwingine nini?
Ni amri ambayo nilipewa mheshimiwa.
Si ukipewa amri unakataa ile, unaona hii ni ya kuvunja sheria, unakataa. Kwani wewe ni mtoto?
Nilijaribu kukataa nikaambiwa ati nitafutwa kazi, sasa ningefanya namna gani?
Sikia, koti hii inakupa onyo.
Ndio mama.
Wewe.
Mheshimiwa.
Tunaelewana?
Ndio mheshimiwa. Sorry.
Nakufunga kifungo cha siku hii hapa kotini.
Moja. Ndio mheshimiwa.
Utapewa ndoo na maji uoshe koti yote mpaka saa ya koti kufungwa ndio utatoka hapa.